News Kenya. Mgogoro kati ya gavana wa Laikipia Joshua Irungu na naibu wake Reuben Kamuri unazidi kutokota baada ya Kamuri kudai kuwa Irungu anajaribu kudhoofisha ofisi yake. Mwanahabari wetu Rose Kaguku anatuchorea taswira kamili ya mgogoro kati ya gavana wa Laikipia na naibu wake. Tazama. Mpenzi mtazamaji, habari hiyo itakujia muda usiokuwa mbali. Tupate habari hiyo mpenzi mtazamaji.
Dalili kwamba mambo si shwari kati ya gavana wa Laikipia Joshua Irungu na naibu wake Reuben Kamuri zilionekana wakati bunge la kaunti lilipopunguza bajeti ya shilingi milioni 5 kwa mwaka wa fedha 2025 na 2026 ambayo ofisi ya naibu gavana wa Laikipia ilikuwa imependekeza, huku fedha hizo zikielekezwa kwa ofisi ya gavana. Katika kauli yake, Kamuri ambaye pia ni mwenyekiti wa kikundi cha naibu magavana amesema kuwa hata baada ya miaka 15 ya katiba ya Kenya, ugatuzi bado unatishiwa na baadhi ya magavana ambao wanashindwa kufafanua kwa uwazi bajeti ya kaunti na majukumu ya naibu zao, jambo ambalo linadhoofisha ufanisi na utawala wa kaunti na majukumu ya manaibu gavana.
Pale tuko sasa kuna huzuni. We still have some counties kuna shida. The constitutional entitlement to the deputy governors. Na mimi nasema kama ni governor ako na space yake, kama ni deputy governor ako na space yake. The governor has his own clear vote time. Equally, the deputy governor should have his own clear vote time to be able to execute his mandate.
Kamuri alimsifu aliyekuwa naibu gavana wa kwanza wa Kirinyaga Julius Njiiri kwa kuzungumza kwa ujasiri alipodhulumiwa na bosi wake kati ya mwaka 2013 na 2017, akisifu mwenda zake kama kiongozi aliyepigania haki za wananchi na utawala bora.
Takes this opportunity to give condolence message to the family of Julius Muthike Njiiri. He is a man who fought for good leadership. He is a man who fought for servant leadership. He is a man we all know of what he talked, he defended on constitutional entitlement to the deputy governors.
Kamuri vilevile amesisitiza kwamba mswada unaokuja katika bunge la Seneti unaonuia kurekebisha kifungu cha 32 cha sheria ya serikali za kaunti ya mwaka 2012 utashughulikia masuala muhimu ili kuhudumia wananchi vyema zaidi na kuhakikisha utendakazi wa kazi ipasavyo na kusisitiza heshima kati ya manaibu wa magavana wao katika kaunti zote.
Kuna ile Senate bill ambayo inakuja kubadilisha section 32 of the County Government Act 2012 ikuwe the new version the 2025, ambayo inaangazia on specific issues ambazo zinafaa kuwa: one, clear budget facilitation, funding to the deputy governors, ndio hiyo ofisi ikuwe able to facilitate its people with clear vote lines.
Mvutano unaoendelea ndani ya uongozi wa Laikipia unaonyesha changamoto zinazowakumba naibu magavana kote Kenya katika kudai nafasi na majukumu yao. Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.